Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua na kufanya mabadiliko ya uteuzi kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, makatibu tawala na kaimu kamishna TANAPA kama ifuatavyo. Amemhamisha kituo cha kazi Mheshimiwa Sixtus Raphael Mapunda kutoka wilaya ya Sumbawanga kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke. Mheshimiwa Mapunda anachukua nafasi ya Bwana Mobhare Homeless Matinyi ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Amemhamisha kituo cha kazi mkuu wa wilaya ya Urambo Mheshimiwa KENAN Laban Kihongosi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Momba mkoani Songwe. Mheshimiwa Kiongosi anachukua nafasi ya Bwana Faki Rafael Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu UVCCM. Amemteua Bwana Elibariki Bajuta, kamishna msaidizi mwandamizi uhifadhi mamlaka ya hifadhi eneo la Ngorongoro kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoani Tabora badala ya Mheshimiwa KENAN Laban Kihongosi ambaye amehamishiwa Momba. Amemteua Bwana William Simon Mwakilema, kamishna wa uhifadhi shirika la hifadhi ya taifa TANAPA kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Bwana Mwakilema anachukua nafasi ya ndugu Jokate Mwegelo ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Amemteua ndugu Nyakia Ali Shirukile kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga ambapo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Sixtus Raphael Mapunda aliyehamishiwa wilaya ya Temeke. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Nyakia alikuwa katibu tawala wa Ngorongoro. Ametengua uteuzi wa Halfan H Magani, mkurugenzi wa halmashauri ya Korogwe, na badala yake kumteua ndugu Goodluck Abinala Mwangomango. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Mwangomango alikuwa katibu tawala wilaya ya Singida. Amemteua Bwana Saidi Majaliwa kuwa mkurugenzi Tanga mjini. Kabla ya uteuzi huu, ndugu Majaliwa alikuwa mkurugenzi wilaya ya Kilindi mkoani Tanga. Amemteua Bi Faraja Pascal Msigwa kuwa mkurugenzi wa Kilindi mkoani Tanga. Kabla ya uteuzi huu, Bi Msigwa alikuwa katibu tawala wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Amemteua Bi Naima Bakari Chondo kuwa katibu tawala wilaya ya Singida mjini. Bi Naima anachukua nafasi ya Bwana Goodluck Abinala Mwangomango ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi wa wilaya ya Korogwe. Amemteua Bi Shamim Adam Sadik kuwa katibu tawala wilaya ya Ruangwa. Amemteua Bwana Hamza Hussein Hamza kuwa katibu tawala wilaya ya Ngorongoro ambapo anachukua nafasi ya Bwana Nyakia Ali Shirukile ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Sumbawanga. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Hamza alikuwa afisa tarafa wa Ngudu wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Amemteua Bwana Lamek Karanga Ng'ang'a kuwa katibu tawala wilaya ya Karatu mkoani Arusha. Bwana Ng'ang'a ambaye alikuwa katibu tarafa Karatu anachukua nafasi ya Msigwa aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi wilaya ya Kilindi. Amemteua Bwana Musa N. Kuji kuwa kaimu kamishna wa uhifadhi wa shirika la hifadhi ya taifa TANAPA. Bwana Kuji alikuwa naibu kamishna wa huduma za sheria TANAPA. Hii ni Toka Zamani TV News up to date. Mimi ni Shehani Mzaina.